Mtazamaji wa VOT Media, bila shaka uko vizuri kabisa na unaendelea vizuri. Sasa ni matumaini yangu kwamba uko poa na mimi niko poa. Leo hii nimepata bahati ya kukutana na Ntobi. Kimsingi tumekuwa tukizungumza naye mara nyingi, lakini leo hii tukaona tufunge safari tumfuate hadi hapa alipo. Kwanza nitapenda Ntobi ujitambulishe kwa faida ya mtu ambaye anatuangalia, title zako, vitu vyote tuambie.
Asante sana, asante sana VOT Media. Karibuni sana Dar es Salaam Upanga. Mimi naitwa Emmanuel Ntobi, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Shinyanga.
Kama ambavyo umemsikia, Ntobi ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Shinyanga. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mambo mengi sana yamekuwa yakiendelea. Naomba nianzie hapa. Watu wengi wamekuwa wakisema chama chenu kina mpasuko, ni kweli?
Ni sahihi, chama chetu kweli kina mpasuko na kina mvutano kuhusiana na demokrasia. Nadhani mpasuko uliokuwepo mkubwa ambao umekuja ni wa hivi karibuni, ambapo tumeweza kuunda kundi la G55 ambalo ni kundi la waliokuwa wagombea ubunge 2020 na ambao watiania wa ubunge 2025 kwa maana uchaguzi wa mwaka huu. Sasa tumetoa maoni yetu ambayo tulikuwa tunadhani tunakisaidia chama. Kumetokea mvutano kama sisi tunataka kuingia kwenye uchaguzi, lakini chama hakitaki kuingia katika uchaguzi. Kwa hiyo kuna huo msuguano tu ni wa kidemokrasia, sio msuguano wa kupigana kama vyama vingine vilivyo, hapana. Ni msuguano tu wa kinzani wa fikra, mawazo, tunatofautiana hapo, ndio labda hilo lililopo.
Pengine kwa faida ya mtu ambaye anatufuatilia, demokrasia ni nini Ntobi? Wewe unaelewa, mtu akikwambia demokrasia unaelewa nini?
Ya, demokrasia ni pana, lakini ina mantiki ya wengi wape maoni ya wengi, watoe maoni, uhuru wa maoni, uhuru wa fikra, wa mawazo, inakuwa ni demokrasia hiyo. Ukiona tunatofautiana kimawazo, unafanya demokrasia. Tofauti na udikteta ambao mtu mmoja anaamua badala ya wengine kuchangia.
Kundi la G55 ama 55 naona liliibuka pale kipindi ambapo Julius Mwita alikuwa amezungumza na vyombo vya habari, baadaye inasemekana kuna message zilikuwa zimevuja. Pengine mchakato wa kuwa na ile kundi ulikuwaje na kwa nini niseme kama mnaenda kinyume na hii no reform ama no reform no election?
Asante. Mtangazaji, nashukuru. Kuanzishwa kwa G55 kumetokana na kikao kilichoitishwa na katibu mkuu wa chama tarehe 3 ya mwezi huu wa 4, ambapo aliita watiania wote tuweze kukutana na viongozi wakuu wa chama. Sasa wakati tunataka kufanya kikao hicho cha tarehe 3 mwezi wa 4, tuko sisi watiania baadhi ambao tuko 55, tukaunda kundi songeshi tu la WhatsApp kwamba tarehe hii tunaenda kukutana na katibu mkuu. Hebu jamani, tuwekeni utaratibu wa maswali haya na maoni yetu haya ili tumkabidhi katibu mkuu siku ya ile tarehe. Sasa tumeandika hilo kundi songeshi, tumeshajiunga watu wa 55 wale G55 ambao ni wagombea na watiania. Bahati mbaya moja kati ya wale members waka screenshot ile kundi songeshi la WhatsApp. Sasa akapeleka kwa viongozi, kupeleka kwa viongozi na watu wengi wakataharuki na jamii ikataharuki kwamba tunaandaa uasi. Lakini kiukweli sio uasi. Maana yake sasa kilichofanyika, tukaona hatuwezi kufika kwenye kile kikao, tukaona tuandike waraka maalum kabisa ukiwa na maoni yetu 9, ukionya chama kwenda tutaenda maoni 6 kwamba mkifanyia hiki jambo tutaenda kwenye uchaguzi vizuri, tusipofanya itakuwa vibaya. Na tukaona athari zile, tukachambua athari, tukafanya utafiti mdogo, mengi tu tumeona tumeandika pale katika waraka. Kwa hiyo genesis ya kuanzishwa kwa hilo kundi ni kutokana na mwito wa katibu mkuu wa chama kutaka kuongea na watiania wa ubunge kwa mwaka huu wa 2025.
No reforms no election haijaanzia kwenye uongozi huu. Nakumbuka kuna moja kati ya clip ambayo ilikuwa na trendi, ilikuwa inamuonyesha mwenyekiti aliyepita Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe ambaye pia aliwahi kuzungumza. Tofauti ya ile no reforms no election ambayo aliizungumza mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe na hii ya sasa hivi ina utofauti gani ambayo nyie mmekuja mpaka na mawazo mbadala mnasema hivyo?
Yeah, asante sana. Kuna tofauti kubwa. Kwanza tumeandika kwenye waraka mwanzo wa hii no reforms no election, Tumeiandika pale vizuri sana, na ukweli ilianza kabla ya mwaka 2020, kabla uchaguzi wa 2020, 2019, 2020, ili twende tukamkabili Mheshimiwa Magufuli kipindi hicho wakati anarudia awamu ya pili. Hiyo ndo mwanzo wa no election no reform. Sasa na Mheshimiwa Freeman kweli aliongea mwaka jana akisema mwakani tutafanya kama no reforms zitakazokuwa zimefanywa kutakuwa kuna no election. Sasa tofauti iliyopo ya sasa hivi ni implementation. Sisi sasa hapa tunatofautiana utekelezaji wa hiyo. Kwa Freeman kulikuwa hakuna utekelezaji, aliongea tu kama ameongea kwamba hivi, aliongea ile clip iko vizuri ukisikiliza, inasema ikifikia 2025 tutatazama namna ya kutengeneza national agenda ili tupate reform ni zipi. Hata sasa hivi ukiwauliza baadhi ya viongozi wetu wakubwa kabisa seniors kwenye chama, uje wakati uje na wale wa chini, waulize hizo reforms ni nini hasa sasa mnataka, hawaelewi kwa sababu hazijatengenezwa national agenda. Au chama kamati kuu ilikaa ikapitisha reform tunazotaka 1 2 3 4. Hatuna mpaka sasa hivi. Mmeziona reforms ambazo zimekaa huki kikao chetu kilisema reforms, inasema tu kikao kiliazimia no reforms no election. No reform no election. No reforms zipi mzee? No election ipi? Ndio maana sisi tukasema hivi, sisi na wadau wengi tuliochambua wanapenda kabisa uwepo wa reforms. Yaani mtu ni mwenda wazimu ambaye hata amini uchaguzi unahitaji kuwa na kanuni nzuri na mabadiliko. Mengi mmeona 2019, 2020, tuje hata uchaguzi wa juzi tena ndo zimekuwa mbaya zaidi. Zamani askari alikuwa haruhusiwi kuingia kwenye kituo, sasa hivi anaruhusiwa kuingia kwenye kituo kwa hizi sheria za sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa na mambo mengi mabaya. Tunapendekeza sisi kwamba haya yanayofanyika kwenye mabadiliko haya tunatakiwa tuingie ndani, tushiriki ndani ili tukaongee tuweze kuyabadilisha. Au kama tunaenda kwa njia ya violence, njia ya maandamano na nini, tufanye maandamano tukiwa tunashiriki. Ndio G55 msimamo wetu kwamba sisi tushiriki kwanza. Kama sasa hivi waza tu hivi, mimi nagombea ubunge pale jimbo la Shinyanga mjini lenye kata 17, na hizo kata kuna wagombea udiwani wako 17. Wale kila mgombea udiwani anakuwa na timu yake ya kampeni, ana timu yake ya propaganda, timu rasilimali, ana timu yani, ana karibu watu 50, 30 mpaka 100 kila diwani anayegombea udiwani. Kwa hiyo unakuwa na watu 100 kwenye kata ambao ni wagombea wa mbunge, naye ana watu karibu 200 kwenye jimbo. Sasa hapa ndo tunaweza tukafanya kitu kinaita uchaguzi usifanyike, kwa sababu tunayo capital ya watu kwenye kuzuia huo uchaguzi. Kwa hiyo sisi tukawa tunatofautiana na msimamo wa mwenyekiti na wa chama kimsingi kuhusu utekelezaji wa hiyo, hasa hasa kwenye no election. No reforms nadhani tuko sawa. Ila pale sasa kwenye no election kwamba hakutakuwa na uchaguzi. Hakutakuwa na uchaguzi kwa njia ipi? Na bahati nzuri mheshimiwa mwenyekiti kabla hajapata madhira ya kukamatwa alieleza kule Mtwara nadhani. Akasema maana yake tutaanzisha maandamano siku hiyo ya uchaguzi. Sasa utafanyaje hayo maandamano siku ya uchaguzi? Sisi tulikuwa tunadhani kwa kuwa ukishiriki unapewa fursa ya chama kuingia kwenye kampeni, kwa sababu tunamisi vitu vitatu tusiposhiriki. Moja, muda ule wa kampeni. Vyama huwa vinakaa vinatengeneza ratiba za kampeni, na hiyo kampeni inakuwa inapiga popote. Mbili, tunapoteza ile organization ya kampeni. Tatu, tunapoteza mwamko wa umma kwenye kipindi cha kampeni. Mtakumbuka mwamko uliopo sasa hivi, mikutano ya kwetu haipati watu wengi kama kipindi cha kampeni, iwe kampeni yoyote, na ndio siasa kote duniani. Kipindi cha kampeni wa joto linanyanyuka. Hata wawekezaji nchini wao wanaondoka, nani wanaacha kabisa Watanzania wafanye mambo yao. Miezi karibu siku miezi miwili, siku 60 tunapiga kampeni pale. Kwa hiyo pale sisi G55 ndo tunasema ingekuwa ni muda mwafaka wa kusema sasa either tunakinukisha siku ya uchaguzi, either tunafanya maandamano siku ya uchaguzi. Kwa hiyo sisi tuko sahihi tu kusema kwamba hivi no reforms no election, tulikuwa tuna hilo lengo. Sasa kwa bahati mbaya tumetafasiriwa tofauti na wenzetu na mitandao ilivyo, wamewahi kuitana.
Na ni kweli kwamba nyie ni waasi, nyie mmesaliti chama, yote hayo mmepokea na kumekuwa na mabishano ama malumbano ya hoja, na hiki kitu kimeibuka kwamba hasa hasa wale watu ambao walikuwa team Mbowe ndio ambao wanaibua hivi vitu.
Yeah.
Je, hizi pia zina ukweli kiasi hicho?
Hapana, hazina ukweli. Kwenye G55 kuna wengi tu waliokuwa wanamuunga mkono Mheshimiwa Lissu.
Nadhani habari ya uchaguzi ni kuendeleza tu hizo heka, lakini uchaguzi ulishaisha. Kila mmoja alimshika mwenzake mkono, alimpongeza Mheshimiwa Freeman, hana kabisa habari tena za siasa, amesema astaafu, na kweli chama kikasema pumzika, na bado siku hata 100 hazijaisha amepumzika mzee, hataki hata simu wala ukimpigia piga stori zingine sio
Za mambo ya chama.
za mambo ya siasa.
Hata kwa hapa mlipofikia, ina maana mwenyekiti Freeman bado hataki kuongea kitu chochote.
Haya, hataki hata interview huwezi kumpata, hataki siasa, labda umpelekee kuhusu biashara zake, China zinaendaje, nani soko la hisa la Marekani linaendeleaje, angalia shirika lipi la ndege linapandisha linashusha, hizo ndo habari anataka.
Sawa, kwa sasa hivi tayari kuna mpasuko ndani ya chama kama ambavyo umesema hapo mwanzoni. Mwenyekiti tayari amekamatwa. Msimamo wa G55 ni upi mpaka sasa hivi? Kwa sababu tulitegemea pengine mngeweza kuzungumza lugha moja ili kuweza kusaidia hiki kitu ambacho kimekuwa kikiendelea.
Asante. Mungu ni mwema. Nadhani leo ukifuatilia interview aliyokuwa anaifanya mwanasheria mkuu wa chama Dr. Nshala na kauli aliyotoa makamu mwenyekiti John Heche, naona ni kama wanapinga mkurugenzi wa tume kusema Chadema haitaruhusiwa au imeshajiengua kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo wameanza kama kuipinga, ambao kimsingi wanaonekana tena wana interest ya kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani ubishani wa kisiasa wa kifikra kwamba labda tuingie tusiingie, tutafikia mwisho nadhani. Na sisi kwenye waraka wetu tulisema kama hamtayapokea maoni mkaona tuendelee, sisi tutatii. Sisi tutakuwa tayari kuanzisha maandamano. Mimi nitakuwa mstari wa mbele pale Shinyanga kuanzisha siku ya uchaguzi. Ila naona sasa nyuma kama nitapata watu au itakuwa ni kubwa zaidi, haya yatakuwa yale matokeo ambayo tulisema hatutaendana na nini na yale maoni yetu.
Sawa, hili swali naomba nilipeleke personal kwako. Umekuwa ukionekana kabisa kuto kumkubali Maria Sarungi. Maria Sarungi kwenye chama anaonekana anawajibika sana ama anafanya nini? Kwa sababu hata kwenye waraka nakumbuka mlimwandika.
Yes, kwenye waraka wetu tulimwandika, tulisema kwamba tunashindwa kuja kwenye kile kikao kwa sababu inaonekana kuna watu watatu wamesema watu wanaoleta mawazo tofauti na yale ya no reforms no election. Watu hao watatu ambaye ni mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu alisema watu wanaoleta hizo hoja au kupinga pinga au wanaleta maneno neno hawa ni wana CCM na vibaraka wa CCM. Akaja Mheshimiwa Godbless Lema naye akasema watu wanaotaka no reform, watu wasiotaka no reform no election, wanaotaka kugombea udiwani, ubunge na udiwani watoke ndani ya chama chetu. Akaja Maria Sarungi akasema, na ipo kwenye waraka tumesema, akaja akaandika kwamba watu hao watiania ni kina nani wanaoanza kutaka kuwa blackmail viongozi wetu kwamba watahama chama. Nataka majina yao tuwashughulikie na hivi na hivi. Na tukawa tunajiuliza Maria amekuwa nani anatoa maoni ya kushinikiza chama kitake. Kwanza akauliza ni kina nani hao wanaowaita watiania wakati chama kiko field.
Lakini watu wa maoni wanaonekana ni wengi Ntobi. Kwa nini mmeamua kuzingatia maoni ya Maria Sarungi?
Maoni yake ukiangalia ndo anapewa uzito na viongozi wa chama. Maoni ya Maria ndo yanapewa uzito.
Kama nani?
Kwa hiyo ndo maana mimi kwa maoni yangu ninaona huyu kama kiongozi wa chama sasa hivi tulie naye ambaye hayupo kwenye katiba ya Chadema lakini ni yuko juu pale. Maria yupo juu ya viongozi wa chama kwa sababu yeye analoliamua ndo linaenda kutekelezwa na chama.
Kwa hiyo nyie solution mnahitaji nini kutokana na ule waraka? Naona pale mliandika na nyie mlitoa mapendekezo yenu
Ya solution si tulisema tu tushiriki ndo solution yetu, lakini mwisho wa siku chama kimepuuza maoni yetu, kimepuuza juzi tarehe 12 ya mwezi huu Aprili ambapo hawakwenda kusaini. Na sisi kwenye place tulioifanya G55 juzi tuliwaonya tukasema, jamani, kama chama hebu jaribuni muende mkasaini kwanza kama walivyofanya wenzetu wa ACT. ACT wameenda kusaini. Halafu unaweza ushiriki uchaguzi na ukafanya violence, kwani kusaini kuna shida gani? Ukisaini unaanza kusogezwa, vikao vinafanyika, mnaingia, wewe ni mshiriki wa uchaguzi. Sasa hapana, mimi sishiriki uchaguzi, baadaye unauzuia. Unazuiaje? Yaani unabanaje break upo haupo nje ya gari? Bora ukiwa ndani ya basi dereva anaenda pembeni, unaweza ukaenda ukamshusha, ukaendesha wewe vizuri, mambo yakaenda.
na hamjasaini kama ambavyo tumezungumza hapa. Uelekeo wa chama, mwenyekiti amekamatwa, chama hakijasaini, uchaguzi utawezekana kweli?
Mpaka sasa hivi kwa kauli ambayo ameitoa mkurugenzi wa uchaguzi Bwana Ramadhani, hakuna tena loopholes ya kusaini kama chama chetu Kwa hiyo sisi kama chama chetu tumeshajiondoa kwenye uchaguzi. Hiyo ndio kitu kinachotusikitisha, ambacho kwenye maoni yetu tulisema kwenye katiba yetu, ukisoma katiba ya Chadema ile 522, ni haki ya mwanachama kugombea kwenye vyombo vya uwakilishi vya kiserikali. Kwa hiyo wanachadema tumenyimwa haki yetu ya kugombea.
Lakini hamkwenda.
Tumeminywa kwa sababu viongozi ambao wanatakiwa waende, katibu mkuu ambaye ni returning officer wa chama hajaenda kwenda kusaini. Kwa ametunyima sisi G55 ambao tulikuwa na ndoto za kugombea, vijana tumeingia Chadema kwa ajili ya kisiasa. Kwa hiyo ndoto hizo zimezima toka tarehe 12 mwezi huu.
Kwa hiyo nini unafikiri hatima ya chama kwa haya yanayoendelea kwa kuhitimisha?
Kwa kuhitimisha, mimi nadhani chama bado kwa kuwa kina uwezo wa kutafakari, mimi nadhani waendelee kutafakari upya, waone umuhimu wa kushiriki huku tukiuzuia uchaguzi. Uchaguzi hautafanyikiwa tukiwa si ndani ya uchaguzi. Kwa sababu mimi na imani Mheshimiwa mwenyekiti wetu Tundu Lissu akachukua fomu yake ya ugombea urais, na huku kuna Mama Samia, mheshimiwa yupo huku, Mheshimiwa Rais huku, utaona mikutano nani anajaza. Lazima Tundu Lissu atajaza kuliko CCM. Mbunge yoyote atakayegombea kwa Chadema atajaza watu kuliko, sababu Chadema ina tumaini la watu napendwa. Sasa wale watu tusiwaangushe, wawepo, tuwaambie tunataka ilani ipi, tunataka miaka 5 Chadema iwepo hivi. Halafu siku hiyo sasa ndo tunawaambia waende waka nini, wakauzuia uchaguzi, wakakinukisha wasitokee kupiga kura. Na mimi naomba Mungu awasaidie ili tuweze watafakari, waweze kudhani sisi tuna nia njema, wala hauna uasi wala kitu. Kama ikishindikana, tutafuata maazimio yao na maelekezo yao ya chama.
Sawa, mtazamaji wa VOT Media, kama ambavyo unaona hali ya hewa sio nzuri kidogo, ndio maana tumeharakisha, lakini tunashukuru sana Ntobi kwa muda wako, kwa sababu tumeanza mbali sana kukutafuta na leo ukasema karibuni. Asante sana Ntobi kwa muda wako. Kwa heri mtazamaji wa VOT Media, hadi wakati mwingine.